Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Manake magavana tuliona mkimsuta sana. He's just a chairman because ni baraza la magavana, Mheshimiwa Sakaja.
Kabisa.
Ni vile tunasema tu Senate, sio?
Yeah.
Hatuwezi sema kwamba seneta mmoja akipatikana na tatizo tutawawacha.
Ah.
Tutasema Senate, tulikuwa na sasa tunawalaumu wote. Tunasema Senate wamechelewesha pesa. Sasa naangalia baraza la magavana.
Eh. Yeah.
Wajua ni baraza la magavana. Do you think Mheshimiwa Oparanya, manake mimi niliwaona bungeni na nyinyi wote mlikuwa mnarusha tu mishale kwa Oparanya.
Hata ingekuwa zaidi kwa sababu
Oparanya, Oparanya. Sasa nauliza, yeye mnafikiria ulikuwa uamuzi wake binafsi?
Ndio.
Hmm?
Kwa sababu yeye kwanza ndo alikuwa katika mkutano ya State House peke yake.
Aha.
Si ndio? Kama wewe ni kiongozi, kazi yako ni ukae sasa na gavana wenzako uambie sasa ni kama kutakuwa na suluhisho. Vile nimekaa nimeona hata rais ametuongezea iwe 370. Ili hali walikuwa wamekubali 316. Na gavana Oparanya, Treasury CS.
Nani? Waziri.
Na gavana Oparanya pia yeye he is extremely wrong. Because yeye kusema ati anafunga counties. Yet juzi, the day before alikuwa State House. Pali rais akasema anaongeza 370 na alikuwa hapo na maseneta. The next day anaita press conference anasema tunafunga counties. Kwani alikuwa amelala kwa hiyo mkutano ama alienda kunywa chai na mandazi ama hakujua ile kitu inaendelea ama hii mvutano yote walikuwa wamepanga? Aseme actually kuna goodwill. Rais amekubali 370, masenators wamesema watakubaliana, so tutulie kidogo tu, alafu baadaye tuone kama by next week mambo itakuwa sawa.
Mhm.
Governor hana mamlaka, kwanza chairman of Council of Governors hana mamlaka ya kufunga county hata yake.
Hmm?
Wacha county ingine. Nairobi County imechagua governor yake ama Machakos iko na governor yake.
Mm.
Governor wa Machakos ndio anaweza sema na hawezi, you cannot stop a service from the constitution.
Mm.
You give the service ile una afford. Hawezi sema ati sasa nimefungwa kama nani. Katiba ndio imetoa hizo functions. So fadhali tuseme vile hatuna madawa, madaktari wetu bado wako, watasikia mwananchi waone huu ni mgonjwa lakini tafuta dawa kule. But lazima utoe huduma kwa wananchi. So it was illegal. The Council of Governors is a club of governors ambao wanakaa kufikiria mambo ya kaunti zao. They are not the employer. Employer wa wafanyikazi kwa county is not even the governor. Employer ni County Public Service Board. So ukiambia watu waende leave na, kama governor, hauna hiyo mamlaka. It is the chairman of the Public Service Board in that county. So hii statement ingetolewa na 47 chairman of public service boards ingekuwa a legal statement.
Mm.
But one chairman of Council of Governors ambaye alikuwa kwa mkutano less than 24 hours hapo awali kuja kusema sasa tufunge ni siasa na ni siasa duni. And to tell you it was not a decision of all the other governors. Mbona ni kaunti mbili pekee ndio wamekubali kufunga? It is only Makueni na I think na Machakos.
Machakos.
Wengine wamekataa. Jana governor wa Mandera amesema hapana, siwezi funga kaunti yangu. In fact naweza tafuta overdraft kwa bank kama kuna shida ya mshahara ama kama kuna shida ya madawa. As a leader, wacha nikuulize Ateya. Kama mimi vile nimesema hii wiki mbili tatu imekuwa noma, nimesota kidogo eh? Ama wewe Sele umesota. Unafunga familia yako? Unafunga unasema sasa hii nyumba tumefunga, tume shut down, kila mtu aende leave, alafu mambo ikirudi mama atoke kutoka kwa arudi, watoto warudi. You don't do that. You offer leadership. Unasema in fact for now hii magari mingi ambayo unatembea nayo kama governor, ma fuel guzzlers, sitatumia pesa kwa mafuta, hizi ma luxury tuache kununua machai na mandazi ya 4 million. For now zile hela ndogo kidogo tunayo tuweke kwa wananchi. That is what a leader does. You don't throw in the towel. You don't run away when the house is on fire. Unatafuta maji na unatafuta suluhisho. Governor Oparanya mwenyewe na hao Council of Governors ni lini wametutafuta sisi kama senators tukae? Ha? Sisi tulikuwa tumesema this year county zipate 335 billion. Hao walienda kwa kikao wanakuanga nao na executive wakasema 316 ni sawa, lakini wanajua formula imebadilika ama population imebadilika. So hao wenyewe walijua kutakuwa na shida kwa sababu keki ni ile ile lakini idadi imebadilika. So kuna governor ambaye kaunti yake labda ilikuwa number 10 in population, sasa ni number 20. Si huwa atapoteza pesa. Before you make that decision, Council of Governors every county, pesa zetu za wananchi tunalipa subscription kwa Council of Governors. Hawana analysts, hawana economists ambao wakuja waseme mkikubali 316 tutakuwa na shida. So the origin of the problem was them accepting 316.
Mm.
Senate tulikuwa tumekwamilia 335. Serikali wakatuambia sasa nyinyi mnalia kuliko yule ambaye amefiwa.
Mheshimiwa, kitu kingine ambacho kilieleweka na watu walikuwa wanasema kwamba the same same governors, kuna wale wanasema kwamba some of you young Turks na senators ni kwa sababu mnataka kuwa magavana, so mmeanza pia nyinyi vile wanasema 2022 hawa wanataka kuwa regional governors na nyinyi mnataka kuwa governors.
Na fight tu. Na unasikia unasema hiyo tutadili nayo. Eh.
Ulisikia wapi?
Hapa.
Nani alitangaza anasema gavana?
Hao
Wewe ulisikia wapi? Hakuna. And let me tell you, any governor.
Hakukuwa Si siasa za 2022 nyinyi mnacheza kutengeneza jina.
Hapana, siasa gani? Jina gani? Si jina tayari nilikuwa najulikana kabla ya formula. Ama mko mnanijua? Si mlikuwa mnajua super senator? Eh? You know, first of all, it is not wrong for anyone to have ambition. It is correct, it is right for anyone to have ambition. Lakini sasa ile uko kwa mamlaka ya governor ama sasa ile uko kwa mamlaka ya senator, fanya kazi ya senate. Yeah? Defend senate and defend your work ili hata Mkenya atasema kweli huyu jamaa alikuwa super senator, labda nimpatie kazi nyingine. But I'll tell you, saizi senators wengi hata hawataki hiyo kazi ya governor.
Eh?
Wengi
Mnataka hapa tu.
wanashikwa kila siku.
Si hata nyinyi mnashikwa.
No, si tunashikwa juu ya siasa. Hao wanashikwa ati juu kuna accountant pahali sijui ati amepatikana na pesa. Hii kama hii kesi ya Korane. Ukiona hii kesi ya governor wa Garissa, there is no accusation against him. Hata moja. But wanasema since wewe ni CEO na watu wameiba tukushike.
Waiba mzee.
Kwani yeye ni Mungu? Kwani yeye ni accountant? Kwani yeye ndo anajua anything that's going on in all the departments? So it has become a very hazardous position. Watu wengi hawaitaki.
Kwa hivyo si siasa ya 2022 mlikuwa mnacheza.
Hapana. At least mimi, unajua I can only speak for myself.
Yes.
Mimi I was standing on a principle. I've always spoken about, hata kabla nivae kuwa senator, nimeongea juu ya siasa safi na Kenya moja. I'm the one who put together the slogan for Jubilee wakati ambapo nilikuwa chairman wa TNA. Slogan ilikuwa nini? Tuko pamoja. Kulialala, tuihamwe, ngamotore.
Yeah. Yeah.
Wamasai wanasema kitite nebo. Wasomali wanasema waislajina. We are together, we are one country. That has always been what I believe in and I will stand for it. And nilijua hii process by the way hata ingeenda vibaya, it would cost me my career. But a man who stands for nothing will fall for anything. And that is why I stood for that.
Tulia hapo hapo tupumue kidogo.